Eleanor Roosevelt aliwahi kusema maneno haya kwamba the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Yale mambo ya mbeleni, yale mambo ya mbeleni ni mali ya watu wanaoamini katika uzuri wa ndoto zao. Kama mimi nina ndoto juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, kama wewe una ndoto juu ya maisha yako na juu ya familia yako na jamii yako, lazima ufikiri tofauti juu ya kuijenga ile future iliyo mbele yako ili kusudi ndoto zako zitimie. Kwa mfano sasa tuseme tunaingia katika uchaguzi. Lipi jema, tutoke tutiki au tutoke? Basi unaamua tutoke. Ukishatoka maana yake ni kwamba ndoto zako unazivuruga, familia yako unaivuruga, jamii yako unaivuruga, hata we mwenyewe unajivuruga. Dhoruba itakapotulia utajishona sana kujitambua tena pale ulipo. Tusidanganyane. Rafiki yangu Muliza amesema ya kwamba hata kama una nyumba ya ghorofa bro, ikitokea vita hapa utakimbia, ache godoro lako la inchi 8, ukimbilie mlimani kuponya nafsi yako. Tusidanganyane. Kwa hiyo tuyakabilini mambo haya kwa busara. Jema ni lipi? Jitwike godoro lako uende, au dhambi zako zimesamehewa? Mwenye busara hufikiria. Kwa mimi nataka kuwashauri sana ndugu zangu ya kwamba tufanyeni ushawishi kwa yale tunayoona kwamba ni mema katika nchi yetu, tukifikiria pia na sisi. Una watoto wako wanasoma, vurugu ikitokea hautawahimiza asubuhi waende shuleni. Unafanya kazi kwenye ofisi fulani ndio inakupatia mkate, vurugu ikitokea hautaangalia daladala iko wapi uende kazini, na usipokwenda kazini chakula hamna, na kama chakula hamna, lawama kwa baba, hajaleta chakula. Baba naye anahofia uhai wake na uzima wake. Jema ni jipi? Jema ni jipi? Lipi ambalo ni jema? Kwa mimi naombeni sana ndugu zangu, kila mmoja katika nafasi yake, na mimi nikiwa kama mmoja wa wazee katika jiji hili la Mwanza ambaye nimeona mambo mengi katika mji huu. Tutumieni ushawishi wetu kuambia watu mambo ya kweli, ya faradhi na ambayo yatatujenga sisi na jamii zetu na familia zetu. Tukivuruga nchi hii ni kwa uharibifu wa maisha yetu na watoto wetu na familia zetu. Lakini tatu, tukiruhusu watu wafanye fujo, ndoto zetu zote zitakuwa zimezimika. Kuzifufua itatuchukua muda mrefu sana.
Kuna hatua tunapaswa kufanya na ni kuwafundisha watu, lakini ikiwa ni pamoja na sisi wenyewe ya kwamba tunatoka pale tulipo, kwamba tusikomee tu kuomba tumejifungia ndani, bali tuweze kutoka. Na hilo ni jambo ambalo ni kubwa sana, kwamba tutoke tusikilize, tutoke tukapige kura, na ni haki yetu ya kimsingi. Na sisi kama viongozi, na tunahimiza sana hili kwamba tulifanye katika taifa letu, ili taifa letu liwe salama. Amani ikipotea, gharama ya kuirudisha ni kubwa mno, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Na wakati mwingine huwa hata haiwezekani, huwa haiwezekani kwa sababu kuna majeraha ya moyo ambayo ni magumu sana kuweza kuyarudisha. Unahitaji gharama kubwa sana. Na kwa sababu tunaliona hili mapema, na mimi ndio maana nimewashukuruni sana kwamba hivi viashiria, hizi dalili ambazo sio nzuri tunazoziona, na ninyi mmeweza kuchukua hatua hii ya kwamba badala tu ya kusema kule, mmegundua nafasi ya kwamba tukiongea na hawa tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya. Nimalizie kusema amani ya kweli imejengwa katika haki. Amani iliyo ya kweli imejengwa katika haki. Amani ya kweli haijengwi kwa sababu watu wamenyamaza. Inajengwa katika haki. Tunaiamini serikali yetu na sisi tunaungana na ninyi kwamba mnaposimamia, kwa mfano sisi CCT mwaka huu tumekuwa na neno linalosema haki huinua taifa. Bali kunapotokea jambo leo kinyume na haki inaleta aibu kwa wowote. Sasa tusimameni katika hilo. Tunaihubiri amani ya nchi yetu, tunatenda haki makanisani, tunatenda haki katika serikali, katika jamii yetu, na hii itatusaidia sana kuliponya taifa hili ambalo kwa kweli ni tunu ambayo tumepewa kwa miaka mingi, na Tuitunze kwa gharama yeyote ile. Kwa hiyo tunapoyaona haya, tunayafuatilia, tunayashughulikia, na hapo tutakuwa tunaliponya taifa letu. Kwa hiyo tunaungana na ninyi kwa kweli kuomba, kutoka, kufundisha, kuhamasika, lakini wakati huo huo tuikumbuke haki ya taifa, haki ya jamii yetu, na hapo ndiko kuponywa kwa moyo kunakoweza kutokea.
Kauli ni ncha kali kuliko hata risasi. Kwa hiyo kauli zetu zina umuhimu mkubwa kwa faida ya nchi yetu. Kauli zetu zilenge kujenga umoja wa kitaifa. Nilikuwa nataka nisisitize kwamba serikali itaendelea kutimiza wajibu, lakini pia kusimamia haki. Sio serikali ni neno pana, linaanzia toka serikali ya mtaa, kuwafundisha watu wetu kwenye mitaa kama viongozi kusimamia haki na kuwataka wananchi nao kutimiza wajibu, kwa sababu neno haki linaambatana na nini? Wajibu. Jamani, taifa hili ni letu sote. Tusiangaliane kwa makabila yetu, tusiangaliane kwa dini zetu, tuangaliane kwa haki, kutenda haki. Kiongozi yoyote wa dini yoyote wa kabila lolote akiingia madarakani, sisi wengine tumuunge mkono, lakini tuzingatie haki za wananchi na kuzingatia na kufuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukifanya hivyo, amani, utulivu, upendo vitatawala.
Mkuu wa mkoa na mwenyekiti, wote tunafahamu Oktoba 29 tunao uchaguzi mkuu katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Ni tukio linalotokea mara tano, mara moja kila baada ya miaka 5. Mataifa mengine wanachagua baada ya miaka 4. Wengine siku hizi wamesogeza sogeza 7. Lakini Watanzania tumeng'ang'ana pale pale mitano mitano. Na ni tukio ambalo kila baada ya miaka 5 linaleta sura mpya kabisa ya uongozi, linaleta matumaini mapya, linaleta energy mpya ya namna gani nchi yetu itaenda, namna gani sera ambazo zitatungwa zina impact kwa kanisa, zina impact kwa viongozi wa kiroho na watu wao, zile sera za kiuchumi, zile sera za uwepo wa uhuru wetu wa kuabudu, uwepo wa uhuru wetu wa kuendelea kuthaminiwa, kusajiliwa, kulindwa kisheria na vitu kama vile. Lakini katika kila miaka 5, kwa sababu ni political dispensation, kuna watu wanakuwa na imani kwamba na nikiwa mwanafunzi watu walikuwa wanasema maneno ya siasa bwana ni ya wanasiasa. Lakini siasa inatuhusu sote. Nchi hii ikiwa salama, kanisa liko salama.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.